Zote za Mungu zinasimama kweli, na zilitiwa muhuri kwa damu yake Yesu. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Fanya kama Ibrahimu, uangalie juu, nyota ukizihesabu, imani itaota. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Katika giza njiani, tutaamini tu. Muda kitambo na tena, jua litaangaa. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Watu wakitusumbua, tutaamini tu. Yesu atusaidia majaribuni pote. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Kama rafiki wakosa, tutaamini tu. Yesu rafiki mkubwa atabaki daima. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Katika mambo yoyote tutaamini tu, tutaviona mbinguni tulivyoviamini. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona ahadi zinadumu. Haleluya! Amini Yesu, amini neno ambalo Bwana alikuambia, amini neno ambalo Bwana alikuahidi. Maana kama mwanadamu, kama mama anaweza kusahau mtoto ambaye ananyonyesha, lakini Mungu Hawezi akakusahau, hawezi akasahau ahadi ambazo alizokuahidi, maana yeye ni Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Simama kwenye ahadi, simama imara. Usitishwe na kila upepo, usitishwe na mawimbi na zoruba. Bwana alikuambia nini? Bwana alikuahidi nini? Simama kwenye ahadi, maana Mungu ni mwaminifu, anastahili kuaminiwa. Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Hilo ni neno la Bwana. Haleluya. Amini Yesu, amini neno la Mungu ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mbingu zikiondoka, mbingu zote zikitoka, anayeamini ataona. Hata mambo yanageuka yanakuwaje, uaminifu wa Mungu haufuatani na mambo yanayopita. Tuseme katika Kifaransa wanasema la fidélité du Seigneur ne dépend pas des circonstances, de nombre ou de temps. Hapana. Haleluya. Amini Yesu ni mwaminifu kwa kila jambo, katika nguvu, katika madhaifu, katika kufa, katika kuishi, katika homa, katika kila kitu. Mungu ni mwaminifu. Wewe amini katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ni wimbo ya wokovu namba 163.